Harakati za maisha hapa wilayani Mpwapwa yakoje?
Maisha ya Mpwapwa mazuri kidogo, lakini pia ni magumu kwa upande mwingine maana.
Hakuna chombo ulishawahi kuongea na chombo chote cha habari?
Haijawahi tokea.
Niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh?
Eh bwana, mambo ni gani mwanangu?
Eh bwana, mambo fresh kabisa. Jina langu naitwa Super aka Diz Karembo Watandika, pointa mkuu Watandika.
Eh bwana, mwanangu unaonekana mzee furaha furaha mapema sana.
Kwanza nina furaha kwanza kuongea na media, babu kubwa sana kwanza natoa respect kubwa sana kwa waandishi wa habari.
Mashabiki wa Diamond mnakuwaga na furaha sana. Hii inatokana na nini?
Eh bwana, kwanza mimi nizungumzie kuhusu swala la muziki kwanza. Diamond kama Diamond, sawa. Yule ni muasisi wa WCB. WCB, sawa. Huyu ni mwanzishi, sawa. Katika uanzishi wake kuna watu aliwateua akiwemo kama Harmonize, amefanya vizuri katika WCB, sawa. Lakini sasa Diamond Platnumz ni mzuri kimziki, lakini lazima apate mpinzani kama Harmonize alivyojitoa katika WCB kuunda timu yake, sawa. Lakini kwa mziki wa Harmonize yuko vizuri na anapambana tena, namkubali vibaya mno. Pamoja na Diamond pia namkubali, lakini kaleta changamoto kubwa sana kimziki kama Harmonize. Harmonize kama Harmonize sasa amesimama kama Harmonize na anafanya vizuri kimziki na yuko vizuri.
Harmonize bwana anakuja kwa kasi kubwa sana. Eh? Na watu wanakuambia bwana Harmonize kama anakuja kumshusha hivi Mondi. Wewe unalionaje?
Kweli ajipange vizuri Diamond Platnumz, asichukulie mziki ule ambao alikuwa anaimba miaka mitano ya nyuma iliyopita. Sasa mziki uliokuwepo sasa ni wa ushindani. Sawa. Harmonize amebadilika, hayuko kama vile ambavyo alikuwepo WCB. Sasa hivi yuko kama yeye, kasimama kama yeye na anafanya yeye kama yeye, na watu wanamkubali kweli, na mimi pia namkubali kweli, na nampa gwala. Yuko vizuri yani.
Konde Gang.
Zaidi sana. Konde Gang yani hapo tena usinikoshe. Yani kusema kweli yani Konde Boy yani fanya vizuri kweli. Tuko vizuri sana yani. Big up sana.
Konde Boy jeshi.
Jeshi mkali nakubali au tembo. Babu kubwa sana yani wazee.
Eh bwana, juzi kati bwana tuliona Harmonize Konde Boy aliwatambulisha wasanii Chidi, Kiri. Lakini bwana inasemekana wasanii Kiri na Chidi hao walikuwa wapo chini ya mwanamuziki Alikiba. Wewe unalionaje hili?
Unajua Alikiba kama Alikiba katika mfumo wake wa mziki yuko vizuri na alikuwa mpambanaji mkubwa sana kimziki. Walikuwa wabishani wawili Diamond na Kiba. Lakini kutokana kuna jembe lingine limeongezeka, sawa. Kiba kidogo mimi nampa ushauri asirudi nyuma, aongeze kasi kwenda mbele.
Alikiba.
Alikiba asichukulie kama labda kwa sababu kuna Diamond na Harmonize, hawa ndio wanajulikana sana, wanapewa sifa kubwa sana, pamoja na waandishi wa habari wanaangalia sana Harmonize na Diamond Platnumz. Kiba aongeze bidii, yeye ni king.
Inasemekana jamaa Alikiba kama ubunifu umeshuka hivi, ndio maana sasa hivi yani jamaa kama asikiki hivi kwenye game.
Hapana, yule kile kifaa kingine hawezi kushuka kimuziki, wala ubunifu hawezi kushuka. Ubunifu bado atauendeleza na naamini yuko vizuri zaidi, tofauti na watu wengine ambao wanavyomfikiria. Hiyo ni muziki, muziki huo unaenda baadaye unasimama kidogo, anapanga mipango mingine ambayo ya kimuziki. Kwa hiyo ukiona kimya sana sio kwamba Alikiba akashuka kimuziki, hapana. Yuko na jitihada nyingine ambayo anaendelea kimuziki.
Mbona ndo ambaye jamaa kama yuko slow sana, pia ushirikiano na wasanii wenzake kama hana ushirikiano hivi.
Ukizungumza slow kivipi labda?
Yaani kwenye ngoma, hata ngoma anatoa yani kwa awamu, labda kwa mwaka anaweza akadrop ngoma moja hivi.
Hiyo inategemea ya msanii mwenyewe alivyojipanga katika muziki wake. Unajua kuna watu wengine hawapendi kuachia ngoma mwezi hadi mwezi. Kuna wengine wanaweza kaachia ngoma ikikaa baada ya miezi mitatu, miezi minne akaachia ngoma nyingine. Kwa hiyo mfumo wake ndio huo. Tofauti na mfumo wa Diamond Platnumz au Harmonize. Harmonize yeye anapenda kuachia ngoma, anaweza kuachia ngoma mbili kwa mwezi mmoja. Yeye Kiba anapenda kuachia ngoma moja akakaa miezi mitatu akasikilizia ili aangalie ule muziki aliotoa umeendaje. Je, utamlipa vipi? Huwezi kutoa toa tu ngoma fada hii inatoa kapuni, hii inatoa ngoma nyingine, hii inatoa kapuni. Je, hujajua hii ambayo uliotoa mwanzo imekufikisha wapi? Kwa hiyo mfumo wake mzuri. Mfumo wake mzuri sana, wala hajachuja, wala yuko down, yuko vizuri kimuziki.
Harmonize baada ya kuwaleta wasanii wao akina Kiri na Chidi, lakini pale Konde Gang kuna uzao wa kwanza ambao ni Ibra. Huoni kwamba hawa Kiri na Chidi, lakini pia kuna Country Boy kama wanakuja kumshusha hivi Ibra?
Hapana, Ibra kwanza Chidi Cheed muziki wake na Ibra ni muziki miwili tofauti. Sawa. Ibra na muziki wake ambao yeye anaupiga kidesign yake na Cheed naye na kwa hiyo pale patakuwa na mchangamoto mzuri zaidi. Kwa hiyo kama Konde Gang kaunda kundi kama hilo, kwa hiyo kwamba pale ajiandae kwamba Ibra ajiandae na yeye kuleta vitu vizuri zaidi tofauti na vitu vingine. Aonyeshe changamoto ya washabiki watampokea vipi. Na Cheed naye anajipanga yeye kama yeye kuleta muziki tofauti tofauti na muziki ambao anaoimba Diamond au Harmonize. Sawa bwana. Kwa hiyo muziki naamini kwamba tutegemee vitu vizuri vitatokea katika Konde Gang. Vitu vizuri sana.
Ngoma zipi ambazo unadhani Killy na Cheed wazifanye baada ya kuingia pale Konde Gang na ziwatambulisha kwamba Killy na Cheed wameshatinga kwenye lebo kubwa ya Konde Gang?
Kwanza naamini kama Cheed staili yake kwanza asibadilishe. Staili yake iwe vile vile. Staili yake bado watu tunakubali na ana mashabiki wengi pamoja kidogo aliumba katika mazingira ya kimuziki, lakini naona ni hali ya kawaida ya maisha. Sawa bwana. Binadamu hakuna kupanda na kushuka, kwa hiyo asikate tamaa, alete staili kama ile na alete ngoma mzuri, na mimi watu watamkubali na atakuwa yuko vizuri zaidi.
Inasemekana kwamba mashabiki wa Konde Gang, jeshi, endapo Harmonize akija kumshusha Diamond Platnumz, mmeandaa zawadi kubwa sana kuweza kumpa Harmonize. Hii ina ukweli ndani yake?
Hapana, hiyo naamini hiyo labda propaganda tu, lakini naamini kwamba kwanza Harmonize akimshusha Diamond Platnumz, Harmonize atakuwa shabiki wake ni nani? Na muziki naamini hautokuwa. Na mimi nibaki vile vile kama ilivyo kawaida. Sawa, Diamond Platnumz yeye awepo kama kawaida na Konde Gang, yaani uwepo upinzani wa kutosha, sisi washabiki tupate furaha kutoka kwao.
Eh?
Yeah.
Kwa hiyo Harmonize akimshusha Diamond Platnumz, nyinyi mashabiki wa Konde Boy hamtafurahia?
Hapana, kwa sababu atakosa mpinzani, naye atakuwa mpinzani wake.
Kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii namba 1, wa pili Harmonize, wa tatu ni Alikiba. Sasa nataka hii nafasi hii hapa ya kwanza aje achukue Harmonize. Alafu Diamond aje namba 2 hapa. Uone hii vipi?
Hiyo itakuwa safi kama Konde Gang au Harmonize kama akipambana vilivyo, sawa. Anaweza akamshusha. Anaweza akamshusha yule si mtu wa kawaida tu kama watu wengine. Anaweza akashushwa, lakini na pia naye Diamond Platnumz hawezi kukubali ashushwe kwa sababu yule ni kijana wake. Sawa? Sasa hizi katoka WCB, lakini ni kijana wake ambaye alimfunza muziki toka mwanzo anaanza mpaka pale alipofikia mafanikio aliyopata. Nadhani naamini mgongo wa Diamond Platnumz. Hata Harmonize mwenyewe anajua kama mimi nafanya muziki lakini huyu ni blaza wangu. Siwezi nikafuata. Kuna vitu vingine anaweza kuvifanya lakini ataweka mipaka. Haitakuwa vile akavuka mipaka. Lazima ataweka mipaka. Hata leo hivi Harmonize ukimhoji kuhusu Diamond Platnumz hawezi kutoa maelezo ya kutosha zaidi sana.
Inasemekana Harmonize baada ya kuondoka pale kwa Diamond Platnumz alienda kwao kuongeza mizizi, kuwaona wazee ili mambo yaweze kwenda sawa kabisa.
Hamna, unajua hizo ni mila tu. Hizo ni mila na mimi kila kabila ina mila zake. Hata Diamond Platnumz alienda kwao Kigoma. Kuna mambo kidogo naona kuna vitu alifanywa bana wazee wazee. Kwa hiyo kama ilivyo kama Harmonize pia naye alivyoenda kule akutana na wazee kidogo wakampa mpa baraka baraka. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida katika mila za kila mkoa na kila kabila.
Wewe vipi hapa unapokuwa unafanya biashara zako? Uliona wazee ama unafanya tu?
Mimi ni kwanza naamini kwanza Mungu. Kwanza Mungu ndio kitu cha kwanza kabla kitu chochote. Hata hiyo miungu yenyewe inaamini Mungu yupo. Sawa? Ina maana kwamba hata kama ukienda sehemu yoyote kwenye miungu lazima kwanza ambiwe amini kwanza, amini kwanza Mungu. Ili nao pia wanamuomba Mungu. Kwa hiyo naona haina sababu ya wewe kwenda kukanyaga mizizi au kwenda kuchimba chimba mizizi kwa ajili ya kupata mafanikio yako. Naamini kwanza wewe mwenyewe kama ukijiamini wewe mwenyewe uko vizuri, unaweza kupata mafanikio kabla ya mizizi.
Bwana, mimi nashukuru sana. Labda mpe neno moja Harmonize Konde Boy. Au unaweza kumwambia Kilugha ama ni kwa Kiswahili?
Hapana, kwanza inabidi niongee Kiswahili ili kila mtu apate kuelewa.
Bwana, twende kazi.
Kwanza Konde Boy, kwanza kaza msuli. Kwanza uko vizuri, pambana na hali yako. Sawa bwana, kimziki kwanza nakukubali, nakupa big up sana Konde Boy. Konde Gang. Babu kubwa sana jeshi. Hizo hizo.
Bwana, one love mwanangu. Bwana, ya ni moja ya mashabiki ambao kidogo walikuwa wakizungumza mambo mbalimbali hapa kuhusiana na mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Bwana, tumalizie malizie bwana.
Harakati za maisha hapa wilayani Mpwapwa yakoje?
Maisha ya Mpwapwa mazuri kidogo, lakini pia ni magumu kwa upande mwingine maana
Hakuna chombo ulishawahi kuongea na chombo chochote cha habari?
Haijawahi tokea.
Niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana, chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.